Habari za wakati, mpenzi mtazamaji wa Mashushi TV, MTV Tanzania, ambapo nakwambia michezo inazungumzwa hapa masaa 24, lakini ukitazama hapa nipo na shabiki wa Young African ambaye ukitazama kavalia uzi wa zamani, lakini tutakwenda kuzungumzia uzi jezi mpya ambayo imeweza kuzinduliwa jana Zanzibar. Kaka vipi?
Poa kama kawaida.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Naona full tabasamu. Mwananchi siku hizi mnatabasamu tu,
Lazima tutabasamu. Si unajua zetu zinajulikana.
au sio? E bana, kuna jezi ambazo zimezinduliwa kwa sasa ambazo zimezinduliwa kwa viwango vya hali ya juu. Uzinduzi wake umekuwa wa kitofauti na ule ambao tumezoea. Jezi imezinduliwa kwenye ndege bana, watu wanashuka na parachuti, wapo na jezi ya Young African. Nini ambacho wewe ulijisikia baada ya kuona hivyo?
Kwanza cha kwanza nijisikia furaha sana. Si unajua? Nijisikia furaha sana.
Lakini kuna moja kati ya ni mchambuzi kutoka EFM Jemedari Saidi ameweza kuzungumza kwamba Yanga sasa hivi wana ubabaishaji kwa sababu wamezindua jezi afu jezi hazionekani, jezi zinaonekana tarehe 31. Hicho kitu wananchi mmemind?
Kwa sisi wananchi bado hatujamind kwa sababu jezi kama jezi zenyewe zimezinduliwa tayari. Kwa hiyo ina maana hapo kinachotakiwa sasa hivi ni watu tu wafanye nani mchakato wa kufanya kununua process kama zikitoka, maanake bado hazijatoka rasmi, na ndio maana hata leo watu wengi hawajazinunua, unaona eh? Kwa hiyo zingekuwa zimetoka rasmi kabisa, watu tungewaona wamevaa. Ila jezi bado hazijatolewa, yani zimepostiwa picha tu, ila bado kabisa hazijatolewa rasmi kabisa.
Mtengenezaji wa jezi au anaidesign jezi huwa anapata sifa kila anapozindua jezi, ukianza msimu uliopita, msimu huu, lakini pia hii ya Champions League. Kwa sasa hivi ameongeza kiasi gani kwenye ubunifu zaidi?
Kwanza Yanga kama Yanga mjomba, si hatunago babaishaji. Si kila kitu chetu yani kinaenda, hatuna mambo mengi yani, si unajua?
Alafu kuna tuhuma zingine zinazungumzwa kwamba mlivyoona Simba Sports Club wanatangaza uzi mpya, yani jezi mpya, na nyewe mkaamua kutangaza hata kama bado hazijatoka. Nini ambacho pengine mmekuwa mkiiga kwa Simba?
Kwa Simba sisi hakuna chochote tunachokiiga. Kwa sababu Simba jezi ambazo wamezitoa za mwaka jana ukiangalia na zilizotolewa sasa hivi yani kama zinafanana fanana, sisi za kimataifa mjomba jezi zetu. Ndio unakuta jezi mtu akivaa unaweza anaenda ofisini, anaenda wapi, anaenda wapi, yani popote pale unajiachia nayo tu yani. Hatuna shida.
Ni jezi gani pendwa ambao pengine umeiona imekuvutia zaidi kwenye hizi jezi rangi nne zilizotengenezwa ikiwemo ya blue, nyeusi na ya kijani, pamoja na ile ambayo wanasema mmekopi kwa Azam, ile kama ya nani ya njano hivi, ya njano.
Ya blue. Ile yani kwa kifupi jezi zote tatu zile kali. Kwa kifupi jezi zote tatu kali.
Kali moja hiyo hatari matata, unasema hapa sikosi ni 50,000 lakini sikosi.
Ile pale yani zote kali kusema kweli, ile ya njano kali, ya nyeusi kama ya blue blue fulani ile kali, ya kijani kali, yani zote kali. Kwa hiyo ina maana pale mtu anatakiwa uzinunue zote yani. Usipitwe na nani, kila jezi inatakiwa uwe nayo pale, ya nyeusi ile ya kwa nabaka hapa nini, yani zote kali. Sasa tunago babaishaji mjomba.
Kinachofanya Young Africans sasa hivi muwe juu kabisa kwa kila kitu ni nini hasa? Kwa sababu tumeona wapinzani Simba Sports Club jezi mashabiki wenyewe wamezikataa za Simba kwamba bwana, kama jezi ya nyeupe ile imetiwa na nyekundu nyekundu, wanasema bado ubunifu ni wa chini. Nyie kinachofanya mkubali vitu wanavyofanya klabu ya Yanga ni nini?
Kwanza kabisa quality wa timu yetu. Quality ya timu yetu inasaidia kwa sababu Yanga sinajulikana, sio mpaka tuanze kuielezea sana sasa hivi. Kwa hiyo ina maana yani mtu ukiwa juu lazima utengeneze vitu ambavyo vipo juu. Mtu ukiwa chini lazima utatengeneza vitu ambavyo vipo chini. Na ndio maana nakwambia mbuzi anakula urefu wa nini? Wa kamba yake. Si tupo juu lazima tutengeneze vitu quality. Unajua mtu hata ukivaa unapendeza yani, utengeneze vitu vya ovyo ovyo sisi.
Au sio? Na pengine mchezo ambao unakwenda kuchezwa kesho, Champions League, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusu wachezaji, mashabiki, lakini wanachama wa Young African ambapo tayari washafika Algeria?
Wachezaji kikosi cha kwanza kishaondoka tayari, na hisi na kikosi cha pili kishaondoka jana. Na mchezo wa Yanga wa kesho kutwa, wa kesho. Mchezo mechi itakuwa ngumu kwa kifupi kwa sababu kule si ugenini, lakini sisi tunajulikana. Si ugenini tunashinda, nyumbani tunashinda. Ugenini tunashinda, nyumbani kidogo ndio kuna mushki, lakini tunashinda vile vile. Kwa hiyo hatuna shida, mashabiki wa Yanga sisi tupo vizuri kabisa. Yani kila kinachotokea mbele yetu basi tunaishi nacho.
Full shangwe.
Full shangwe. Sisi hatuna mambo mengi mjomba. Na jana jezi za Simba jana walikuwa wanauza pale 25,000.
Hasa za Yanga bado hazija
Yaani jezi za Simba 25,000.
Zinauzwa 25,000 jezi mpya. Sasa jezi mpya 25 kweli kama Azam. Hapo kidogo kuna mtihani hapo.
Kwa nini Simba sasa hivi wamekata tamaa yani, au ndo zile 5G ambazo zimewavunja moyo? Kwa sababu imekuonyesha hata msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally akiwa yupo kwenye mikutano hana furaha, na watu wamekuwa wakifika mbali kwamba zile tano zimeharibu, zimeiteketeza Simba Sports Club. Wewe ni jicho gani waliona kwenye klabu ile sasa hivi hawana raha, ni migogoro mwanzo mwisho. Nyie mna fly full shangwe. Unaongea kwenye mic hapa una fly, una enjoy.
Simba bwana, mambo yao sio kama hivyo wenyewe yanajulikana mambo ya Simba. Unaona huyo Ahmed Ally naye sio kwamba anaongea hana furaha. Ahmed Ally naye mwenyewe ana furaha yule. Ana furaha vizuri na ndio maana bado anazidi kuhamasisha mechi yao ya kesho, kesho kutwa hiyo wacheze vizuri. Unajua mashabiki wengi sasa hivi wa Simba wana hofu. Unaona, kwa hiyo ina maana Ahmed Ally ndio msemaji. Kwa hiyo anavyoongea pale kwenye watu matawi na nini na nini, watu wanakuwa kumbe timu yetu bado ipo vizuri. Lakini kwa kifupi, kwa uhalisia wa timu ya Simba kwa sasa hivi kidogo ina mushkili, yani ina mtihani, japokuwa timu mzuri tu, hatuikatai timu mzuri. Maana kama shabiki inabidi tu useme hivyo. Timu mzuri Simba, lakini kwa sasa hivi watu waache kwanza. Kwa sasa hivi watu waache, sisi ndio wenye nchi.
Bana, mnaanza kesho, wao wanamaliza kesho kutwa. Neno lako au tukizungumzia kama utabiri kwamba bana, kwa sababu nyote mnakutana vikosi vikubwa, ni timu gani ambao pengine ukizungumzia uzoefu lakini pia quality ya wachezaji ambao watafanya poa siku ya kesho na kesho kutwa, Yanga au Simba? Weka ushabiki pembeni kwa sababu mpira unaojua pia.
Kwa quality ya kesho ya mechi ya Yanga, Yanga anaenda kukutana na mechi ngumu, kwa kifupi, mechi ngumu sana anaenda kukutana nao, lakini kwa sisi hatuna hofu yoyote. Tutacheza nao vizuri tu kama mpira matokeo matatu, kushinda, kudraw na kufungwa. Unaona kitachotokea basi tutakabiliana nacho, basi hapa nyumbani tutarekebisha, haina shida. Ila hofu yangu, yani sina hofu kwa kifupi, sina hofu, tunashinda mechi.
Kule kwao kule mzee, Waarabu wanaga masiara ujue.
Yanga nategemea na timu yenyewe sasa unakutana nayo. Sisi wenyewe sisi sio Waarabu, lakini sisi tunajulikana. Wanatujua yani, kwa kifupi wanatujua.
E bana, ni neno gani pengine unaweza kushare na wadau wa mpira kwamba kuhusu mpira namna unavyokwenda, lakini pia uzungumze neno kwa ufupi. Haji Manara sasa hivi hayupo kwenye mpira, yupo kwenye usemaji wa kampuni ya Tigo Tanzania. Nini neno lako?
Haji Manara si amefungiwa na ameambiwa amepigwa faini, kwa hiyo ina maana labda ameacha kabisa mambo ya mpira, lakini ni timu yake Yanga, ila anajitafutia riziki, unajua tunavyoishi ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana anajitafutia riziki upande wa pili, huku fitina nyingi, wamemfitini, wamemfungia, basi ndio hivyo, anajitafutia upande wa pili. Haji Manara hana shida.
Au sio? Bana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mashushu TV, tulikuwa tunazungumza na shabiki wa Young African ambaye ameweza kuzungumza mambo kadhaa kuhusu soka hapa nchini, lakini ameweza kusifia jezi za Yanga na kuweza kuzungumza namna ambapo klabu ya Simba inaelekea kwa sasa. Tuandikie upande wa comment nini ambacho unaweza kukizungumza hapo baada ya interview hii hapa. Mimi naitwa Birari 4G kwenye kamera akiwa anafanya mambo yake.